Mtazamaji popote unaponitizama, kama unavyoshuhudia, nipo katika waterfalls, maporomoko ya maji ndani ya jiji kasoro bahari Morogoro. Nipo na Jamali Kunoga ambaye amekuja kukita kambi katika milima hii ya Uluguru, ambaye anaenda kucheza dhidi ya Elly Ally kuelekea Dar es Salaam, na kwa namna moja ama nyingine kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 Oktoba 2024. Pambano hili lina lengo tu la kusapoti na kuunga mkono juhudi zote ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, na tupo katika waterfall tukiendelea kuorodhesha ama kuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nipo na Jamali Kunoga, yupo na wadau wake kibao huku wamekuja kumpatagi. Twende tukawasikiliza wanatuambia nini kuelekea homa ya SGR. Siondoke. Jamali Kunoga, tunaelekea homa ya SGR. Mimi ni mara yangu wa kwanza kukuona ndani ya maeneo haya ya waterfalls. Pengine sababu ni nini? Ukubwa wa pambano au ukubwa wa bondia ambao unaenda kukutana naye?
Kwanza ukubwa wa pambano. Pili nataka nimwambie Elly Ally yeye asiwaze kuhusu usafiri na kila kitu. Ndaongea na mama yangu Mama Samia. Ataingia SGR kwa ajili ya kuwasafirisha Elly Ally na timu yake yote waje Morogoro. Nawakaribisha sana. Kifupi niko fit sana. Na Elly Ally amekubali kufunga ndoa, kaingia kwenye ndoa. Kwa asubiri kazi. Wewe wanaonijua wenyewe wanajua.
Pengine ukiambiwa ugewe ama utoe takwimu zako ama kuhusiana na pambano hili la homa ya SGR, ni pambano la aina gani kwako na unaambia nini Watanzania wana Morogoro kupitia hili pambano?
Ni pambano kubwa kwa upande wangu, ni pambano ambalo big time chini ya Meja Semunyo ameamua kuniamini, kunipa nafasi kubwa ya kucheza main card. Najua kwao ni pambano kubwa kwa upande wangu, na kama wanavyonijua Jamali Kunoga, kwao wategemee kilichokuwa bora zaidi ya yale yote yaliyopita nyuma. Zaidi ya Masaki, zaidi ya Tanzanite Hall, zaidi ya yote ambayo yamewahi kuonekana nyuma. Wategemee kilichokuwa bora zaidi. Bwana ni moto hatari sana. Hivyo yani.
Kulingana na rekodi ya Elly Ally, unaweza ukasema anafika raundi ya ngapi? Amna.
Elly Ally yeye akubali makosa ili ndoa talaka ichano, si unajua? Kwa hiyo yeye akubali tu makosa yake, talaka itachana, ndoa itaendelea. Ila asipokubali makosa, basi talaka itamuhusu.
Kimaanisha nini kwenye hiyo kuchana talaka?
Kama atakubali makosa ataachia mwenyewe. Ila asipokubali makosa yake, mimi nitahakikisha namzimisha kama sio kona yake kusimamisha mchezo.
Tunakwendaje hiyo tarehe 26? Unawaambia nini wana Morogoro?
Mimi nawaambia wajitokeze kwa wingi sana. Yaani wajitokeze kwa wingi sana kutusapoti mabondia hao wa Morogoro wote ambao siku hiyo tutaperform, haswa mimi nikiwa naongoza mabondia wenzangu pale nikiwa kama main card. Kwa nawaambia wana Morogoro watokeze kwa wingi sana, waje angalie burudani. Naamini hakuna kuna cha utofauti zaidi ya ushindi. Lazima
Unamwambia nini Elly Ally?
afanye sana mazoezi. Afanye mazoezi tofauti na mabondia wake wote aliyowahi kukutana nao jinsi alivyokuwa anafanya mazoezi. Yaani afanye sana mazoezi. Yaani pengine hajawahi kucheza mechi ngumu kama hii anaenda kukutana nayo. Hizi. Mwache aongee anavyozungumza. Aje Morogoro tarehe 26. Aje, wanaonijua walishaongea sana. Ila baada ya maelezo wanajua nini kinachotokea. Kwa aje tarehe 26.
Shukran. Tunampandisha kijana hapa Jamali Kunoga dhidi ya Elly Ally. Tunakwendaje wana Morogoro kama vile tulivyowazoea ama tunakuja na staili mpya?
Mimi nataka niwaambie wana Morogoro kwamba tumejiandaa vizuri. Tunaamini kupitia SGR kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu spidi ya SGR huwaga siku zote iko high tu. Yaani iko juu. Kwa hiyo naamini wana Morogoro watafurahi. Yaani watafurahi kama walivyofurahi kwenye uwepo wa SGR. Yaani mwendo kasi Dar es Salaam tu Morogoro kwa nguvu ya Mama Samia. Hatuna shaka kwa hilo yani.
Elly Ally atatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ila hapa Morogoro atakeza kama njiani, atapita na nyinyi kama upepo.
Yani Kama kitakuwa ndio kituo chake cha mwisho kushuka, nadhani anaweza asipande tena treni. Yaani atawaachia wengine waendelee na safari, kwa sababu siamini kama hiki ni kituo chake cha kupita. Yaani hapa kama hajarudi alipotoka basi tutamrudisha chini kupitia SGR. Wala hamna tabu, yaani hamna tabu kupitia Jamali Kunoga. Hatuna shaka naye wana Morogoro, na tunaamini kupitia Jamali Kunoga mchezo wa ngumi Morogoro nadhani utaheshimika zaidi. Sina shaka juu ya Jamali Kunoga na maandalizi yake kwa mchezo huu wa tarehe 26 mwezi wa 10.
SGR home SGR ni lengo tu la kuunga mkono mama ama juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan. Unaweza ukasema nini ama unaambia nini wana Morogoro kuhusiana na pambano hili, ili mradi tuweze kumpa nguvu na tumpe juhudi zaidi ya kuunga kile ambacho kimefanywa na Mama Samia?
Hata siku zote tulivyo sisi binadamu, yani usipoweza kuona kidogo hata kikubwa huwezi kuona. Sasa mimi naamini kwa wenye werevu wampe mama nafasi yake tu waendelee kuwepo, na ni kwa sababu tunaamini tutaona mambo mengi sana kama SGR tu, yani imeweza kurahisisha vitu kama hivi. Mimi naamini mbele kuna vitu vingi vizuri vitaendelea kupitia mama. Kwa hiyo mimi naomba ampokee vizuri na tumpokee kwa pamoja ili tuendelee kulizungusha gurudumu letu la kila siku.
Bwana, kwanza mimi nilikuwa sipo, nilikuwa zangu Dar es Salaam, lakini niko njiani, mama akaniambia mwambie, akaniuliza kuhusu Elly Ally. Nikamwambia Elly Ally uko Dar, Jamali Kunoga uko Morogoro. Sasa nikamwambia Elly Ally, mama akasema hivi, kwani ile stendi ya SGR Morogoro imejengwa wapi? Nikamwambia Mama Samia hivi, imejengwa mbele ya Jamali Kunoga, nyumba yao Jamali Kunoga iko nyuma, ya stendi iko mbele. Kwa hiyo Elly Ally anashuka kwenye uwanja wa Jamali Kunoga. Akipanda kwenye SGR mama, akae siti ya nyuma.
Kimaanisha nini?
Na maanisha asije akaonekana, maana akishuka atashuka uwanjani kwetu, tunampokea tunamaliza naye. Lakini nimwambie tu Elly Ally, mdogo wangu Elly Ally, kokote ulipo, unamjua aliyeanzisha kuagiza supu na chapati mbili? Karibu Morogoro. Ize.
Shukrani.
Jina anaitwa Musa Mohamed Kivumbi. Kwa bwana Elly Ally tunamwambia Morogoro tunamkaribisha, lakini Morogoro hawezi kutoboa. Tumebarikiwa kila kitu. Umeona? Sisi ndo mama watoto wa mama watoto Kizimkazi. Hatuna tabu na huyo mtoto. Akija hapa atakaa, akikataa atapigwa, vyovyote atakapotaka yeye atapigwa tu.
Muona hapo wanampigisha padi. Amna atafika raundi ya ngapi?
Yaani hapo mtoto atakapokuja sisi ndio tunavyompokea. Tukitaka tumpige pige mpaka raundi ziishe. Tukiona analeta dharau, analeta kiburi, hata raundi ya kwanza tunampiga alale.
Au sio?
Mapema sana.
Unaambia nini wana Morogoro?
Wana Morogoro hawahi kuja mapema kwa sababu wasije wakaja pambano limeisha. Kitu ambacho hatutaki kitokee. Tutamwambia mdogo wetu Jamali ampige pige kidogo kidogo, amsogeze mpaka raundi ya pili angalau watu kidogo wajejae. Lakini tukiona kama analeta dharau tutamlaza mapema.
Mimi kwa majina naitwa Ismail Kunoga. Shaona bwana eh? Elly Ally tunamkaribisha Morogoro aje, tunamkaribisha sana. Asitegemee hii fight inaweza ikawa easy kama fight alizocheza. Hii fight ni ngumu sana kwake. Aje atulie, acheze vizuri, tunamshauri aje atulie, acheze mchezo mzuri kwa sababu Jamali Kunoga ana skills, ana speed, bondia fani mzuri sana, yuko very technical. Shaona bwana eh? Ana skills nzuri sana. Anapiga kwa target, ana speed, ana pumzi. Kwa hiyo tunamshauri afanye mazoezi.
Amesema watoto wa Morogoro kazi yenu ni kupanda milima, kulima magimbi na vitu vingine, ila ngumi hamziwezi, ngumi zinatoka Dar es Salaam.
Eh bwana sisi hatuna maneno mengi sana. Sisi tunapiga kazi. Tunamwambia hivi, aje Morogoro, the peak is our begin. Tunamkaribisha sana.
Mtazamaji popote unaponitizama, nipo kwenye waterfalls ndani ya milima ndani ya Morogoro. Nipo na Jamali Kunoga ambaye ataenda kumvaa Elly Ally kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR. Tupo ndani ya waterfalls tukiwa na lengo tu la kuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan na kuunga mkono kile ambacho kinafanywa ama kimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea reli ya SGR yenye usafiri wa uhakika, usafiri wa haraka, ambapo unatoka Dar es Salaam hadi Moro sekunde kadhaa, Moro hadi Dodoma sekunde kadhaa na Dar es Salaam sekunde kadhaa. Mimi naitwa Amadi Kombo, tukutane tarehe 26 Oktoba 2024.